Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mechi imemalizika, niko na Last Born, shabiki wa Yanga. Umetoka kutazama mchezo wa dabi Yanga Princess versus Simba Queens. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Leo ni sare ya goli 1-1 kwa mara nyingine tena.
Ya, ulikuwa ni mchezo mzuri, unajua kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kulikuwa kuna vipindi tu vya kupishana uwezo. Kuna kipindi mpira unapoanza mpaka kipindi cha kwanza chote tulifanywa mpira mkubwa sana na Simba Queens. Dakika zetu zile 25 za mwisho kabla mpira kuisha tumejitahidi, tumecheza cheza mpira. I don't know kama ni selection ya mwalimu imetufelisha au la. Maana alipotoka yule Blessing akaingia yule Neymar wanayemuita Kuta, sijui Kuta, mpira kidogo umechangamka. Kwa hiyo you never know, labda alikuwa na siku nzuri kiwanjani, mchezaji mzuri obvious, wote tunamjua kuanzia ligi ya wanawake imeanza mpaka saa hizi anafunga magoli, anatoa assist. Kwa hiyo I don't know leo kitu gani kilimkumba, lakini ningekuwa mwalimu mimi leo kwa performance yote wawili walionionyesha, ningekuwa naanza na yule Neymar.
Yanga Princess walifanya usajili mkubwa sana msimu huu, wachezaji mbalimbali wamekuja wa kigeni, wakubwa wengine. Nadhani hela nyingi pia imetumika kwenye swala zima la usajili. Unakiona kikosi kienda kuchukua ubingwa msimu huu kwa mara ya kwanza?
Hapana, mimi sioni Yanga Princess wakienda kuchukua ubingwa. Unajua kwa sababu gani? Angalia ligi kuu ya wanawake ina timu chache kwanza. Ina timu ambazo ni nzuri kama tatu nne. Ukitoa Simba Queens kuna wale Fountain Gate, kuna JKT ambao wote obvious kama tumeshindwa kuokota alama kwa hao wote ninaokutajia hapo. Simba Queens mchezo wa kwanza tumepoteza pointi 2. Mchezo wa pili tumepoteza pointi 2. Pointi 4 tushazipoteza. Kwenye ligi kuu ya wanawake ukipoteza pointi 4 mpaka 5, 6, 7, anayepata pointi hizo 4, 5 mpaka 6 mpaka 7 kwenye hizo timu wewe ulizopoteza ana uhakika wa kuwa bingwa. Kwa mfano mechi ya leo imedetermine nani kabisa anaenda kuwa bingwa. Kwa sababu ukimwangalia Fountain Gate amebakiza michezo 7, JKT Tanzania amebakiza michezo 7. JKT Tanzania ana advantage kwa sababu ana michezo 6 nyumbani, ana mchezo mmoja away. Ashacheza na Simba Queens, ashacheza na Yanga Princess. Kwa hiyo obviously huyo ndo anakuwa ni kama title contender fulani hivi. Kwa hiyo Yanga Princess kuniambia atachukua ubingwa, hapana. Hata kama leo tungeshinda dhidi ya Simba Queens, sidhani kama ingekuwa ni mwelekeo mzuri kuelekea ubingwa. Ubingwa tushaupoteza, naona tu focus sasa kwenye msimu unaokuja kidogo tuangalie kikosi chetu kitatupa nini. Obvious alishasema makamu wa rais kwamba Yanga Princess wasipobingwa msimu huu tumuulize. Hatutamuuliza kwa sababu quality players tumeshindwa kuwapata. Angalia beki wetu tuliomtoa kaenda Simba Queens. Sasa hizi ndo anaonyesha umwamki ni mchezaji wa design gani. Angalia wachezaji tuliowasajili pale katikati dirisha dogo. Sio wachezaji ambao wanaendana na kasi ya ligi yetu ya wanawake. Ni wachezaji ambao wako slow sana. Hata huyo Neymar tunaomsifia sasa hizi kwenye kikosi cha mwalimu Sebastian Mkoma anakuwa anatokea benchi. Sio leo tu katokea benchi, mechi zote za kwenye ligi katokea benchi ya kwanza hata siku moja. Kwa hiyo bado tunahitajika kusajili quality players. Yaani viongozi wa Yanga wana homework kubwa sana kuhusu Yanga Princess. Unajua kwa sababu gani? Huwezi ukatuletea sawa, kocha Sebastian ni kocha mzuri. Kocha mzuri anaenda kumfundisha nani? Ndio maana mimi watu kila siku ligi kuu ya NBC nawaambia sawa, mnamsifia Nabi ni kocha bora. Ni kocha bora kwa sababu kwenye mbinu atamweka Moloko nje, atamweka Aziz Ki nje. Ni wachezaji quality ambao wanacheza timu yoyote. Sasa umemleta mwalimu Sebastian ni kweli ni kocha mzuri, hatukatai. Kashawapa Simba mafanikio, amechukua mataji, amewapeleka Simba kimataifa, Simba Queens. Sawa, lakini mletee quality players kwa sababu hata huyo Nabi ukimpeleka Polisi Tanzania week out week in hatapata pointi 3. Ndio same tu mwalimu wa Yanga Princess wanahitaji wamletee mwalimu mzuri, wachezaji wazuri ili yeye aweze kuonyesha mbinu zake kiwanjani, kwa sababu huwezi ukaniambia una wachezaji kama wale kina nani, wachezaji kama kina Hamida Bilali wanacheza mchezo mzuri, lakini mili yao tayari ishachoka, wametumika sana na wenzetu hawa jinsia ya kike sio kama wa kiume useme kila siku atakupa mwendelezo mzuri. Ndio maana mimi nasemaga mchezo wa soka la wanawake mabeki wasipo, yani mabeki wakiwa ovyo, hata kama una striker wa design gani mwanamke, yani utafungwa tu. Ndio maana tulikuwa na Clara Ruvanga anafunga magoli dakika yoyote mchezoni anapachika magoli, lakini tulikosa beki nzuri. Ndio maana miaka yote Simba Queens wanatutesa. Kwa hiyo warudi sokoni, watuletee wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, wenye viwango vikubwa, tushindane na Simba Queens. Simba Queens leo tumetoka nao draw, lakini kama sisi tunashangilia. Angalia goli la kwanza, yani kama washa relax kutufunga Yanga Princess, ndio kilichokuwa kimetokea, lakini angalia sisi tulivyochomoa. Karibu mashabiki wote tumelipuka, kwa sababu ni moment ambazo hazitegemei. Watuletee wachezaji wazuri. Tuwe tunakuja viwanjani, just assume kwa kikosi chetu kilivyo, tuko nafasi ya 4, lakini bado wana Yanga Afrika tumekuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo wasajili kikosi kizuri ili sisi na sisi tuweze kuwa tunatoa upinzani kama Simba Queens. Unajua Simba Queens sasa hizi timu yote ligi kuu ya wanawake pale Kisikia tunacheza na Simba Queens inaanza kuhofia kuna 7, kuna 8, kuna 9. Yaani sasa tunakuja uwanjani tunahofia Simba Queens.
Kwa hiyo watuletee wachezaji quality, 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 quality.
Kwa namna unavyotazama, unadhani sasa wachezaji ambao wanatakiwa kuja kusajiliwa kwenye ligi ya wanawake especially kwa Yanga Princess ambayo umeizungumzia ni wachezaji kutoka nje ya Tanzania au wazunguke hapa hapa Tanzania kutafuta wachezaji wazao ambao labda wanaweza wakaendana na kasi ya ligi ya wanawake?
Mimi naona wangeanzia na hapa hapa Tanzania. Unajua JKT mimi nawafuatilia sana wale wadada JKT na Fountain Gate. Wana wachezaji wazuri sana. Kuna wachezaji tumewaleta wa kimataifa sijui Zimbabwe, Zambia. Hawajabiti quality ya wale wachezaji ninaowaona mimi Fountain Gate, JKT Tanzania, hata Simba Queens si mashahidi. Kuna yule beki wao, beki namba 3, sijui beki namba 2 anavaa ushungi. Yule amewazidi quality wachezaji wengi wa Yanga Princess ambao ni wa kimataifa. Kwa hiyo tuangalie kwanza hapa kwenye local players wetu hawa wa JKT Tanzania, Mkwawa Queens. Tuangalie kwanza wale quality tuwajaribu, kwa sababu unapomletea mchezaji mpya wa kimataifa anahitaji kuadapt mazingira, kuendana na ligi, mpaka aje adapt ligi ikoje, mazingira yakoje. Ndio maana nakwambia mchezo wa wanawake huu una mechi karibu 30 hazifiki unakuwa bingwa. Kama almost kama mechi 20 na kitu hivi. Kwa hiyo ina maana mpaka mtu aje azoee mechi ishafika ya 8. Na nishakwambia ukipoteza mechi mbili tu kwenye ligi kuu ya wanawake ni mechi ambazo zinaenda kumpa mpinzani wako ubingwa. Ndio maana leo usiku wa JKT na Fountain Gate utakuwa ni mzuri sana. Kama leo wamecheza napata taarifa wameshinda wote wawili. Ina maana wao kwenye mbio za ubingwa wamebaki wanakimbizana wawili. Simba Queens leo amepoteza pointi 2, kuzitafuta ni mziki sana kwenye ligi kuu ya wanawake. Kwa sababu timu nyingi sana viwango vyao ni vidogo. Timu ni nne tu, Yanga Princess, Simba Queens, Fountain Gate na JKT Tanzania ambazo viwango ndo vya ubingwa. Ukiangalia wote washacheza, washakutana. Kwa hiyo wote wanaenda kukutana na vibonde kama kina Mkwawa, kina Ruvuma Girls ambao obvious lazima kote watapata point. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ubingwa umebaki discussion ya watu wawili, Fountain Gate na hao nanili JKT Queens. Kwa hiyo tuangalie msimu ujao. Sioni kama tutakuwa waungwana zaidi kumuuliza Arafati, makamu wa rais wa Yanga. Ulisema tukikosa ubingwa tukuulize. Tumpe muda kwa sababu hata engineer mwenyewe alishasema Yanga tukikosa ubingwa tumuulize. Tulikosa ubingwa na tukumuuliza kwa sababu tuliona matarajio ya kikosi chetu tuliokuwa tunategemea yatupe yalishindwa. Kwa hiyo sisi tuwavumilie, tumvumilie makamu wetu wa rais. Naamini msimu ujao tukicheza vizuri kwenye usajili tutapata ubingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Shukrani mzee.
Pamoja.